Imebidi maafisa wa polisi kulipua vitoa machozi kutawanya kundi la vijana waliokuwa wamefunga barabara kuzuia Gavana Fernandes Barasa kufanya mkutano katika soko la Lusheya, eneo bunge la Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega. Wakiongozwa na mbunge wa eneo hilo Bwana Peter Salasia, wamemlaumu Gavana Barasa kwa madai ya kupinga ufufuzi wa kiwanda cha Mumias.
Hauna mandate yoyote kuongelea mambo ya Mumias. Kama wewe uko na imani ya kwamba unataka kurevive this company, mbona usiitishe mkutano na president na wabunge wa hapa, tumwambie hizi cases at mediate outside? Wewe unaanza kuingia kwa mix, unasema ya kwamba muhindi wa huyo investor ameshindwa kazi, ati ameshindwa kulima nuclear, na kweli indeed kuna miwa ambayo inalimwa kule nuclear.
Baadaye mkutano huo uliendelea ilivyoratibiwa chini ya ulinzi mkali, huku viongozi wa kaunti hiyo wakiongozwa na Gavana Barasa na naibu wake Ayub Savula wakikashifu vikali kitendo hicho.
Mimi nataka kueleza huyo kijana, ukitaka kufaulu maishani, first heshimu yule yuko mbele yako.
Hawa vijana hawana kazi. Kazi yao ilikuwa mia sugar. Vijana sisi hatutakubali.
Kwenye hotuba yake, Gavana Barasa ameshikilia kuwa ameandaa kikao na washikadau katika sekta ya miwa ili kujadili jinsi ya kufufua kiwanda hicho.
I'm not interested in the local politics. Tumetangaza wazi tarehe 8 mwezi wa 9 khuzoba nende the biggest sugar conversation in Western region hapa Kakamega. Yote we are going to have a sugar conference, the first one in the region. Sisi kama viongozi of the Western region, viongozi ambao don't depend on handouts, ili tutatue mambo ya sukari in a sustainable manner.